Salary. Let me take you somewhere special, come on.
Stand by 7, anzeni tu hapa. 4, 3.
Yeah. Oh baby, oh honey, nikipata salary, let me take you somewhere special kama uko Panari. Like a queen, nikutreat mie wako dakitari, the only light in my world in kende madwari. Oh na na, napenda vile tunashikana. Oh na na, wanukia tamu sana. Oh na na, when I give you banana. Oh mama, nikupe mapacha wanafanana.
And if you don't mind, let me see you hapo kando.
Let me see you hapo kando.
999, me and you, we are double trouble. And if you don't mind, I can be your ride or die. I'm gonna change your life. Let me be your avocado.
Pwagu pwagu ni wako pwaguzi, wangu wangu mutamu kamuchuzi, nyowagonin mawe sigegergerebe tionane miluget nenyikan murene.
Welewe, yeah. Ayae.
Oh nana, napenda vile tunashikana, ulala wanukia tamu sana. Oh mama, when I give you banana, oh lala, nikupe mapacha wanafanana. Yeah.
Asanteni sana.
You hapo kando.
Na mtazamaji, karibu rasmi kwenye sehemu ya gumzo la burudani. Wageni wangu siku ya leo wanajulikana kama Halisi Band.
Halisi the band.
Ngoma hiyo ilikuwa ni Avocado. Njoo nikupatie banana, ikiwezekana nikupatie watoto pacha wenye wanafanana, sio?
Fanana. Eh bana.
Kazi nzuri sana bana. Ili jina Halisi, najua maana neno halisi Kiswahili, lakini lilitoka wapi, mlilibuni vipi yani, na linahusiana vipi na bandi yenu?
Halisi ni jina ambalo kwa kimombo tunaweza sema authentic ama original. Na hii jina ni jina ambalo tulilifikiria kwa umakini sana kabla ya kulibuni, manake tulikuwa tunataka jina ambayo tunaweza sema iko reflective of what we do kama wasanii. Kwa hivyo kulingana na ile mziki ambayo tunafanya, sound ambayo tunapatia wafuasi wetu, hizo zote ni halisi. Yeah. So that's why tunajiita Halisi, yani
Origi, sio? Hakuna mambo ya
Original,
origi.
kucopy paste hapa
Kuna counterfeit.
bana.
wala cut and paste.
Yeah. Aha.
Sasa ukisema kazi mnazofanya, mziki mnaofanya, kuna mtu labda anajiuliza huu mziki wenu ni genre gani, mziki wa aina gani huu?
Muziki yenyewe ni genre ya Afropop, lakini iko na, kwa kimombo tunasema influence ya genre zingine, tuseme kama R&B pale ndani, kuna taarab pia,
R&B ndani.
Kidogo.
tuko na reggae, tuko na nini house, tuko na kila kitu, but generally hata benga kabisa.
Tuko na benga pale.
A cocktail, tunaita cocktail ile.
So but ile ni cocktail
Mchanganyiko maalum yani.
Mchanganyiko maalum.
Afropop kabisa.
Eh bana.
Sasa pengine niulize kikundi hiki kimekuwa kwa muda gani hivi sasa? Manake mara mwisho kukutana na nyinyi ilikuwa sifanyi kazi hapa mahali kwengine, takriban miaka 5 iliyopita niliwahi kuwahoji na mpaka leo mmemaliza miaka 5.
Ndio.
Labda mmekuwa pamoja kwa muda gani? Alafu siri ya kuweza kudumu kwa muda huo wote.
Halisi tumekuwa pamoja takriban miaka 4 kwa sasa.
5.
Tano kwa sasa. Wakati ambapo tulikutana na labda na wewe, tulikuwa tunaanza.
Ndio mnaanzaanza hapo.
Lakini sasa saizi kidogo halisi tumekita mizizi, tumejizatiti zaidi, tuna mizuka zaidi. We are 5 years into the game na tunaona tunaendelea kukua.
Mnaendelea kukua. Lakini mimi binafsi napenda kazi zenu sana. Yaani nikiangalia kazi zenu kwenye mitandao kama YouTube vile, ngoma nzuri, lakini nikiangalia views unapata views ziko chini. Unaweza sema labda shida ni nini? Wakenya hawa appreciate kazi ya Wakenya wenzao, ni kupenda muziki ya nje ama ni vipi yani?
Kwanza kabisa kuna swali ambalo ndugu yangu amelipita tu, sijui kama ni kwa deliberately ama
Kusudi ama bahati mbaya?
siri ya sisi kuwa pamoja kwa all this time ni nidhamu na uaminifu katika game. Si ni wale wasanii ambao tunasemanga tuna trust the process kabisa kabisa.
Kabisa.
Every single thing that we do is extremely deliberate. Yeah. Alafu sasa kwa swali ambalo umeuliza, unaweza lirudia tena?
Oh, yani nataka kujua kama Mnafanya kazi nzuri, lakini ukiangalia kwa mfano views kwenye Instagram, kwenye YouTube na nini, ni kama views ni kidogo. Je, Wakenya hawajakubali mziki wenu ama hawa appreciate kazi ya Wakenya wenzao ama ni vipi yani?
I think tu Wakenya ni watu very appreciative. Wakenya wanakula ile mziki ambayo tunawapatia. Wanasemanga ukipatia sungura carrot atakula carrot, ukimpatia cabbage atakula cabbage, ukimpatia banana atachimba tu bado. Elewa. Kwa hivyo pia inategemea, unajua stakeholders ni wengi. Much as sisi kama wasanii kuna kazi ambayo lazima tufanye kwa kibinafsi kivyetu, pia kuna ile part ya media pia inafaa ifanye. Kwa hivyo kuna mahali lazima tupatanie katikati. So Halisi tuko kwa hiyo process ya kufanya kile ambacho kinatakikana, tukitumai kuwa media pia wanakuja ili tupatanie katikati.
Na mimi natumai mna appreciate ninavyowafanyia.
Nafasi hii
Manake tulikutana miaka 5 iliyopita, ilikuwa hamuko hapa mlipo.
Miaka 5.
yeah.
Tumepatana wiki moja iliyopita, bado tumepoteana, leo mko hapa.
Yeah.
Sio?
Kabisa.
Kweli.
Kuna kitu kwa unataka kuongezea?
Ilikuwa tunataka kusema imepotea, lakini ilikuwa ni hiyo harakati za kukutana na nafasi kama hii is one of those platforms zenye zinasaidia wasanii sana katika kusonga mbele na kupeleka injili ya muziki yao pale nje. Kwa hivyo ni nafasi naweza sema ni asante sana, ni shukrani.
Kuna ngoma inaitwa Tuma Pesa. Mlikuwa mnazungumzia nini kwenye Tuma Pesa? Ama tuimbe kwanza kisha watu watajua ujumbe ni nini.
Watajua ujumbe.
Tuimbe kwanza, unajua tu ujumbe.
Yes sir.
Alright. Nimekutumia ujumbe asubuhi, sababu gani hujajibu sijui. Nimekupigia mara 12, ni kama wanipimanisha akili. Kukopa kwako kweli ni harusi, kulipa deni kwako ni matanga. Waniogopa mie kama virusi, na sio vita mi sijabeba panga.
Hai.
Tuma pesa, tuma pia ya kutoa, tuma pesa, tuma mie na kungoja, tuma pesa, tuma pia ya kutoa, tuma pesa, tuma mie na kungoja. I, mama my, I, mama my, I, mama my, I, mama my. Nashinda nikitazama simu yangu na kusubiri kwa hamu na gamu.
Ai.
Si ulisema ningoje wiki 3, na sasa zimepita miezi 3. Kwenye magrupu unatuma meme, meseji zangu unaweka blue tiki. Kama ni ngumu rafiki, si useme, nijipe shughuli zangu za muziki. Tuma pesa, tuma pia ya kutoa, tuma pesa, tuma mie na kungoja, tuma pesa, tuma pia ya kutoa, tuma pesa, tuma mie na kungoja. I, mama my, I, mama my, I, mama my, I, mama my.
Hii nyimbo hii kuna watu na madeni yangu lazima niwatumie.
Bana. Waambiwe watume pesa.
Na kuna watu wana tabia mbaya, mtu atakwamba 1000 utamtumia 1000 na ya kutoa, siku akirudisha anatuma moja kavu. Ngoma safi sana.
Anakula.
Ni kitu gani kiliwapeleka kutunga hii ngoma?
Si unajua tu
Ama ni mlikaa tu mkaona?
tulifanya kuna mtu tulimsaidia kufanya kazi na tukaagana mpaka tukasalimiana, tukakubaliana, ilikuwa deal.
Lakini wakati wa kulipa naye akapotea.
Akapotea mteja. Na dawa ya deni ni kulipa bwana.
Sasa
Na deni ni kulipa, jua.
ilikuwa ni uchungu, lakini kama msanii lazima ujue vile unaweza channel hiyo uchungu into something
Hiyo uchungu. Constructive.
Constructive.
Yeah.
constructive, na ndio vile nyimbo hiyo ikazaliwa.
Ngoma hivi sasa naambiwa muda utupatia kisogo, lakini sitaki muondoke ndani ya studio kabla hatujapata Hero. Kuna ngoma inaitwa Hero, sio?
Hero. Yeah. Okay.
Hey.
Gee. This is Halisi the band. All right.
Oh, skiza, simi nakupenda, maibo kipenda, kama Muluya na Murenda nasisitiza, my only agenda ni kuwa wako defender, when the world is your offender. Na usiogope, count on me any day. I will kiss the pain away. I'll be there to save the day. I can be your hero. Hey, whenever you call Abobiro, they told Bende Abowiro. When you hurt my shiro, I can be your hero. Oh. Whenever you call Abobiro, they told Bende Abowiro. When you hurt my shiro,
See.
na na na.
Come close, my baby, songea.
Sawa. Haya. Tumeenda break, wacha.